Zao kule wangekuwa wamesha post kwamba kuna vitu ambavyo vinaonekana haviko sawa na ndio maana wamezuia lile begi.
Sijaona. Mm. Mm.
Sio wangeposti, sababu wao ndio wenye mchezo wao ndio wanautaka kweli kweli, ili mradi wafufue matumaini na wao kwenda wapi?
Eh. Eh.
Kwenda robo final, kwa sababu kwenye mashindano bado ni wachanga.
Mm. Mm.
Lakini hujaona waposti hivyo vitu. Kwa sababu hivyo vitu havipo.
Mm.
Simba mambo ya kupasua nazi na nini, hayo mambo Simba washaachana nayo.
Mm.
Mpira ni science.
Mm.
Sawa eh? Hata kama unaenda kwenye hiyo mipango ya nje ya uwanja, kuna mbinu nyingine za kutumia, sio masuala ya nazi.
Mm.
Unaona eh?
Kwa hiyo bwana Uchebe unasema ile
Kwa hiyo masuala ya nazi ni kitu ambaye hakipo. Labda yeye kabeba nazi kwenda Mauritania.
Twende taratibu. Toka wewe tumeanza kushiriki michuano au unafuatilia michuano duniani, ulishaisikia klabu imekatazwa vifaa vyake vya michezo kabaki nani airport?
Nimewa kulishuhudia hilo, tumeona mara kadhaa timu zinapokuja hata Tanzania kuna baadhi ya vifaa vilizuiliwa. Tumeona hata juzi kwenye mchezo wa AFCON nafikiri Algeria na Morocco, kuna klabu kule zilizuiliwa mpaka mchezo ukaahirishwa, baadhi ya vifaa vyao vilizuiliwa airport. Mambo kama yanajitokeza kama vifaa vile ambavyo vinaleta ukakasi kuingia kwenye nchi husika, mamlaka zinazolinda nchi lazima zichukue tahadhari kuzuia baadhi ya vitu ambavyo haviko salama.
Twende taratibu. Ukakasi. Sasa ndio maana nimekwambia vitu ambavyo vinaleta, vitu vinavyoleta sio mipira, sio
Ukakasi. Ukakasi. Sasa pengine ni fitna tu za FC Bravo.
Hiyo ni fitina. Hiyo ni fitina na kocha amezungumza.
ngoja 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 brother, mimi nielewe kitu kimoja bwana, yote tisa nazi zao zimebaki airport, wanavotoka kule wanarudi watabeba, lakini kimchezo, ngoja ngoja
Ngoja sasa wakifungwa. Ngoja hapo hapo tusimame hapo hapo. Wakifungwa leo Bravo. So wasema Simba zimezuiliwa nazi, sio mipira. Je, Bravo akishafungwa tujue kwamba ndio zile nazi zimezuiliwa au watatafuta kisingizio gani?
bro, okay, ipo hivi, ukimfunga Bravo tunaamini uko vizuri kwenye pichi.
Au nazi nazo zitakuwa zimefanya kazi airport? Kwani Tunisia, ngoja Tunisia tulienda na nini?
Okay, ngoja tatu, yule bwana, ngoja.
Ngoja tumeenda na nini?
Tunisia ulivuna point, ulivuna point.
Tumeshinda, tumechukua alama moja, tumechukua alama tatu.
Ngoja, ulivuna point Tunisia bwana, wewe sikiliza bwana, tumesafiri wote kwenda Tunisia, unakumbuka?
Tumeshinda moja bila. Hawatukwenda Tunisia. Tunisia sisi tumeshinda, hatujashinda Algeria.
Ngoja ngoja ngoja, Tunisia umekutana na nani?
Algeria ndo hatujashinda. Ila Tunisia tumeshinda. Si Waarabu?
Ngoja kwanza, yule Mwarabu amegawa point kote, ndio kundi pekee katika michuano ya shirikisho na klabu bingwa, ndio kundi pekee ambalo lina mtu ambaye ana zero. Umenielewa? Ndio kundi pekee ambalo lina zero. Sasa ndio maana nasema kule mlishajua mbebe nazi za nini.
Algeria. Ngoja Algeria, ngoja Algeria walizuiliwa nini Simba?
Algeria ulipata point. Ulipata point. Ngoja.
Wewe ngoja Algeria wamezuiliwa vitu gani kama unakumbuka?
Bro, taratibu, taratibu.
Mabegi mangapi yalizuiliwa airport?
Twende taratibu.
Subiri basi, twende huko.
Mliambiwa nazi.
Algeria.
Ngoja.
Subiri basi.
Begi gani tulizuiliwa?
Ngoja. Algeria wamezuiliwa vifaa vingapi ambavyo vimezuiliwa pale airport?
Hakuna vifaa vilivyo.
Mabegi mangapi yamezuiliwa kwa airport?
Hakuna.
Au umesahau?
Hakuna.
Wamesemaje kule? Wamefanyiwa figisu Algeria au kuwasikia?
Naomba nimwambie. Ngoja.
Mimi nasema na wewe hawakufanyiwa figisu Algeria?
Figisu ambayo ngoja taratibu. Naomba niseme. Na ripoti vitu ambavyo viliripotiwa. Wakati wanafika airport Algeria walicheleweshewa. Walicheleweshewa muda, waliambiwa kwamba wanakaguliwa hiki mara hiki, walitumia muda mwingi. Hakuna kifaa chochote kilichozuiliwa.
Mabegi wamepewa baada ya mechi kuisha.
Ngoja, ngoja, hapana, hapana.
Sasa taarifa tunazo. Sawa, yale mabegi ambayo mipango miji wao kuyazungumza, ila sasa taarifa tunazo.
Nataka twende taratibu bro, ngoja taratibu.
Na ndio maana kocha kaongea reality.
Lakini
Kiujumla Simba leo anaweza kashinda dhidi ya FC Bravo?
ndio maana nimesema kwa siku ya leo ushindi kwa Simba ni mdogo sana. Uwezo wa kushinda Simba kule Bravo ni mdogo kutokana Bravo kwenye hii michuano ya CAF kacheza game tano. Kacheza game tano kirekodi pale nyumbani kwake. Katika michezo mitano ameweza kupoteza mchezo mmoja tu na Motema. Na hapo alipigwa goli moja. Sasa leo anaenda kucheza mchezo ambao naye anajua ni kama nusu finali. Hiyo game inaweza kaamua yeye kwenda robo finali au kutokwenda. Sasa ndio maana nimemwambia huyu anayetafuta alama moja kwenye ule uwanja ni vigumu. Namhakikishia kutafuta alama moja ni ngumu kuliko kutafuta alama tatu. Sasa huyu leo nataka nikuhakikishie hana wachezaji ninawajua mimi kuweza kuhimili dakika 90.
Bwana, hamna mchezaji wa kuweza kuhimili dakika 90 dhidi ya FC Bravo.
Unajua siku zote kwenye football mtani lazima hawezi kukusifia moja kwa moja akakupa maua, lazima tu atakukandia kandia na nini, lakini kwenye uhalisia unajua kwamba Simba kikosi chake kina watu wengi na wote wana performance bora. Yeyote atakayeanza katika mchezo ataenda kukupa kitu ambacho unakihitaji. Mimi naamini wao Bravo leo, yani wapambane kutafuta sare, sio matokeo. So wameshinda michezo yao ile iliyopita pale miwili yote.
Ndio.
Sawa eh? Wameshinda 3-2, 3-2. Sawa, wameshinda goli 6, wameruhusu goli 4. Leo ni siku nyingine ya kwenda kuruhusu magoli bila wao kutikisa nyavu zetu. Mimi naliona siku ya leo kwa sababu mpaka sasa wao ndio timu pekee iliruhusu goli 9 kwenye nyavu zao. Simba ameruhusu goli 3 tu. Sawa? Sasa hiyo sio timu masiala. Sawa eh? Sio timu Masiala kwenye kuscore amescore goli 6, lakini wameruhusu goli ngapi? Goli 9. Simba kwenye kuscore kascore 5, karuhusu goli ngapi? Goli 3. Kwa hiyo balafu.